Ndio maana ilikuwa jana mimi nimeswali.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu.
Kwema?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wazima?
Ah, sisi wapya. Karibuni.
Asante. Sisi tutoka visiwani.
Mnaonekana?
Yahe sisi tuomba kuuliza.
Sawa.
Manake tulivyoelekezwa maeneo yanafanana na hapa. Ehe. Kwa hiyo tukasema sasa tuulize. Ehe. Sisi twamuulizia ndugu yetu huyu ambaye mimi ni dada yangu kaniachia ziwa.
Ukali.
Ehe. Alafu huyu mwanawe huyu aitwa Bi Samia. Sasa twamuuliza sisi Mama Samia. Tumeelekezwa maeneo haya haya.
Mama Samia huyu huyu au photocopy?
Yeye aitwa Mama Samia, sasa twamuuliza Mama Samia. Anasema maarufu tu mkifika mjini ulizeni Mama Samia wanipata.
Mama Samia huyu ndo mjua mimi au Mama Samia yupi?
Kwani hamumjui?
Ah, sisi tunamjua sana ila unajua nimekaa mimi kwa muda mrefu kimya kwa sababu naona mmesumbuka, mmetoka mbali na mmekuja mbali. Ikiwa huyo Mama Samia kuna sehemu mmemwacha. Ehe, kuna sehemu mmemwacha. Pale mliposhuka na ile gari yenu inayotembea kwenye maji
kinaitwa chombo kile.
Iko sasa. Mliposhuka tu pale. Sawa sawa eh? Mkono wa kulia. Sawa? Kuna njia imenyooka. Kuna sehemu panaitwa Magogoni. Hapo Magogoni sasa mkifika hapo. Sawa? Mnakutana kuna bonge la jumba. Jumba jeupe, jeupe. Yaani jeupe. Hata seruji haisomi yani. Hapo sasa. Kimuulizia tunamtaka Mama Samia. Mmempata.
Wala mtihani.
Mtihani hasa.
Sikilizeni nikwambie. Hapo mnaposema sio tushapajua. Yule haitwa Samia Suluhu Hassan.
Ndio huyo huyo Mama Samia.
Mamangu mie.
Huyu twamuulizia sisi aitwa Mama Samia.
Si ndio huyo Mama Samia?
Yeye haitwa Samia, Mama Samia mama yake yeye. Mshafahamu Samia Suluhu Hassan ni wajina. Sasa twamuuliza mama yake huyu yule aitwa Samia Suluhu Hassan. Mshafahamu? Sisi twamuulizia Mama Samia kwa mfano yeye yule sasa mama yake aitwa Mama Samia. Kuna sisi twamuuliza Mama Samia huyu hapa mama yake anaitwa Mama Samia. Mshafahamu eh?
Samia.
Tulivyoelekezwa sisi tuambiwa maeneo haya hauza sana malai, hauza malahi, mabarafu.
Kumbe si kufanya kukosea.
Ah, nyie mambo yenu huku mwanchanganya
Mtoka.
Hanchoka nini vumilia tu tuuliza tu Afrika tufanyeje sasa na wewe?
Nimeshaanza kupata picha. Umesikia?
Haya mambo ya vumba huko.
Pemba. Nimeshapata picha. Sawa? Hapo kwetu. Hapo mtaa wa nyuma hapo kuna mama anaitwa Mama Samia. Sawa? Pale kwake wanauza juisi za matunda zile, vileja vileja, urojo urojo. Sasa
Ndio huyo. Ewa ndio huyo huyo. Asema uzauza hivi biashara biashara zile.
Pale pembeni pale.
Ah, ndo pale kumbe.
Yaani ukinyooka tu hapo kucha.
Sasa sisi tumekuelewa vibaya. Ni hapo tujapotea.
Sasa nyie mwachanganya sababu kuna 91 nlala 91 nsimama. Sasa nyie mwachanganya zote mwaziita. Shafahamu eh? Kuna 9 nlala na 91 nsimama. Yaani sio hiyo. Tupeleke basi. Huyu hapa tupeleke.
Ah, kukupeleka ndo kipengele. Kukupeleka buku.
Hapa mjini.
Ah, basi tuelekezeni vizuri.
Nyosha.
Ehe.
Nyosha moja kwa moja utaona kuna kibango pale kimeandikwa. Sawa eh? Kimeandikwa.
Mama muuza naniliu vitu vitamu vitamu kama
Unakula kona.
Yaani sio hiyo. Unaona mvumilivu ula mbivu. Eh? Wakisamvu wala nyama, wanyama wala kisamvu. Asanteni. Haya, asante. Atendeni wanangu. Ah.